Baba vipi?
Siso. Siso. Naona ile toto.
Yule sio mtoto bwana, mwanamke yule.
Yani Swahili sinaita toto, demu naita toto demu.
Sasa kafanyaje?
Yani toka naona ile toto ile siso. Moyo yangu pasuka pa.
Bwana, unajua unanichosha. Kwanza mimi sio siso. Mimi Simso.
Ni Simso. Simso. Sasa ile mimi napenda ile bana. Wewe Swahili menzake tongozea mimi, mimi tatoa we maisha.
Bwana wewe.
Takupa piki piki siso.
Tusichoshane. Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Huu mzigo wenyewe ulionipa mpaka sasa hivi unanitembeza. Wewe yule pale mwanamke yupo. Nenda kaongee naye kama unampenda.
Ile Swahili mwenzako, ile kama naongea wewe na swaga yako wewe, ile taelewa. Unaona, unaelewa? Mimi napenda sana kuoa nini hii toto hii Swahili. Swahili tamu, Swahili moto moto. Mimi tatoa wewe maisha, takupa piki piki. Siso, siso piki piki baba.
Hiyo pikipiki 120, 150.
Kwani wewe nayo taka kama 120, 150, 150.
Kwa hiyo bwana mimi pale unataka kunifanya mimi niwe kuwadi.
Yaani wewe maliza kila kitu. Ikija kwangu mimi nashika kono gesti. Wewe tayari pata piki piki. Siso, changamka siso, fursa siso.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe kaa hapa tulia. Mimi naenda kumaliza. Jiandae baba.
Siso, mimi kaka yake Songi.
Ahadi, mimi ninachopendaga mtu kutimiza ahadi zake. Ahadi.
Siso, sisi iko kampuni ya pikipiki.
Na nishakwambia sio siso. Siso watu wanaokotaga wanaenda kuuza kule gerezani. Simso.
Siso.
Dada. Samahani.
Ndio, samahani.
Umemwona yule muhindi yule? Yule pale.
Yule muhindi.
Sasa dada yule mimi bosi wangu. Hapo unavyoniona nimetoka kumpokea airport. Yule bwana yuko vizuri kweli. Unamjua huyu mwekezaji huyu? Amewekeza katika timu fulani hivi mabingwa kuaga mabingwa.
Nani?
Mwekezaji wa ile timu ile mnyama fulani kama anaunguruma. Mdogo wake, yeye mdogo wake watatu ndio yule. Kwa hiyo ndio ametoka kwao huko sasa amekuja kuendeleza makampuni yale ya vinywaji baridi. Pale ana hela, ule mzigo pale nilioweka chini ule ni hela ile. Sasa yule amefika hana mke, hana mpenzi hivi pale mimi ndiye nimemshawishi pale. Kwamba bwana yule dada anafaa. Yaani kwa kukuona hivi na rangi yako na uzuri wako na wewe jinsi ulivyo. Mungu si asumani wala si defao mwaka wako huu dada. Wewe niambie vipi? Upo tayari? Chuma lile.
Naona unazunguka, sielewi point yako nini?
Waswahili wabishi. Dada, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanamke ukizaliwa mzuri, ukifa maskini umetaka mwenyewe. Mimi nawashangaa, umuoni mwenzako wewe? Juzi kata paka safiri tatu mpaka Dubai kaenda kukutana na jamaa. Kwa ajili ya kutumia uzuri vizuri. Sasa wewe usichelewe. Muhindi. Dada yule anakutaka. Anakutaka uwe mpenzi wake, mchumba wake, ikiwezekana muoane. Wewe unaenda kuishi Mumbai, Delhi, Lucknow, unapajua huko? Vipi sasa?
Hebu sikia kwanza. Unavyoniona hapo nafikiri sina mume. Mimi ni mke wa mtu. Au nikutana nimesema hapa imekuwa kama ni shida. Awe na hela zake mimi hazinihusu, mimi ni mke wa mtu.
Dada, bahati usiichezee hiyo.
Nakwambia ukweli, yani kuna vitu unaweza ukaona vifanya mwenyewe baadaye ukakuja kujuta. Nakwambia wewe mume wako sawa yupo, mume wako ana kitu gani? Wewe unaweza kusababisha hata mume wako mwenyewe ukamwambia bwana yule mtu jinsi alivyo, yeye mwenyewe naye akakuruhusu, nenda. Hakuna mtu anapenda umaskini.
Hivi kaka unanielewa?
Nenda.
Mimi ni mke wa mtu, nina mume wangu.
Sikiliza dada, kuwa mwana wewe muelewa basi, legea kidogo, kuna muda unatakiwa ulainike mwanamke, usikaze hivyo. Mimi nishakwambia yule mimi bosi wangu, hapa nimetoka na airport. Wewe ushawahi kufika airport? Ushawahi kukaa business class kwenye ndege?
Kukaa airport hainihusu, kutoenda swap hainihusu, mimi nishakwambia ni mke wa mtu.
Dada sikiliza, mimi utaniharibia maisha. Kiukweli nakuomba, tafadhali mkubali yule muhindi, awe mpenzi wako, muyajenge maisha. Tafadhali nakuomba, tafadhali nipo chini ya miguu yako dada.
Mara ngapi anakwambia kama yeye ni mke wa mtu alafu wewe bado unaendelea. Mkubali, mkubali nani?
Hapana.
Kwa nini unamtongoza mke wa mtu?
Mimi sijamtongoza.
Eh? Kwa nini unamtongoza mke wa mtu?
Sijamtongoza kaka, sijamtongoza haki ya Mungu.
Una uhakika?
Sijamtongoza mimi.
Nimekaa hapa nyuma ya ukuta muda mrefu na kusikia. Alafu ukubali kushindwa. Kwa nini? Wewe
Kaka.
nitakuua wewe. Nitakuumiza mimi wewe unamjua nilikomtoa huyu?
Njoo. Kaka yule muhindi.
Njoo nani? Yule nani?
Yule muhindi ndio maana nakwambia kaka mimi sijamtongoza. Muulize mwenyewe mimi nimekutongoza.
Ndio unanitongoza.
Mimi
Sasa huyu anasema umemtongoza.
kaka sikiliza.
Babu, nimeacha ngumi kwa ajili nikipiga na ua.
Yaani kauli yangu ni hii moja. Ndio brother.
Unaelewa?
Mimi
Sasa kama unataka unirudishe huko niambie.
yaani ukweli mimi sijamtongoza. Mimi nilikuwa namtongozea muhindi. Yaani sio mimi nilikuwa namtongoza.
Nini?
Mimi nimeagizwa tu mjumbe, nimeahidiwa maisha. Yule muhindi.
Wewe?
Njoo muhindi.
Tulia wewe. Nitakutia kitasa. Wewe Mwindi umemtuma huyu kumtongoza mke wangu?
Ah, baba.
Wewe ndio umemtuma waje
Baba siso ongo, siso nafukuzwa tani kwake malaya hiyo. Piga, piga baba ua. Hiyo baba.
Muongo eh?
Hiyo nafukuzwa tani kwao hiyo. Piga baba. Malaya hiyo.
Ah,
Piga baba ua.
unasikia?
Muhindi njoo.
Unasikia?
Muhindi njoo. Sio kweli. Sio kweli.
Wewe.
Ongo.
Dada.
Sikiliza Mwindi. Naomba mimi na wewe tuongee vizuri, sawa? Naomba unielezee vizuri kwa sababu huyu ananielekeza kila kitu alafu wewe unaona sikuelewi.
Nani mimi? Huyo ongea nayo baba, ongea nayo hiyo siso. We boda boda, boda boda. Amani.
Hebu tulia kwanza. Subiri wewe Mwindi.
Wewe. Ongea nayo hiyo.
Hey, kamata na huyo. Kamata si wewe.
Umeuona kamuzigo wako? Umeuona kamuzigo? Sasa haya mambo utakuwa unayapata kupitia mitandao ya kijamii day after day, siku baada ya siku. Subscribe YouTube inayoitwa Mtanga Comedy, utakuta pale vitu hivi siku baada ya siku. Alafu ukaenda kwenye Instagram andika Mtanga Mtangalile. Ukija Facebook andika Mtanga Mtangalile, lakini YouTube ndio kwenyewe kwenye video zote kamili imekamilika, andika Mtanga Comedy. Twende turefresh bwana, turefresh. Unatakiwa urefresh, uongeze siku za kuishi. Karibu sana sana sana, vitu vinakuja siku baada ya siku, siku baada ya siku, siku baada ya siku.